Miradi 8 kati ya miradi 140 ya vijana wa Kitanzania kutoka Tanzania bara na visiwani imefanikiwa kupata ruzuku kupitia programu ya FeeFree inayofanikishwa na Nafasi Arts Space kwa ushirikiano na ubalozi wa Uswizi nchini Tanzania pamoja na ubalozi wa kifalme wa Norway. Ntibashima Edward ana undani wa taarifa hiyo.
Ndoto ya Kalista ni miongoni mwa miradi iliyofanikiwa kupenya. Mradi huu unahusisha simulizi za yale yaliyowafika wanawake kupitia keki. Yaani keki inaandaliwa lakini inahusisha umbo lenye simulizi ya kisa kilichomfika mmoja wa wanawake, kama anavyosimulia moja ya kisa mwasisi wa mradi huo Scholastica Mwambete.
Yeye aliolewa kwa kukimbia shida nyumbani. Kwa hiyo alisema bora nikaolewe ili kukimbia matatizo ya nyumbani hivi na hivi, lakini mwisho wa siku kule alikoolewa ikawa sasa ndoa, tunasema ndoa ikawa ndoano. Kwa hiyo alikuwa na story fulani hivi ya kusikitisha kidogo kwamba aliolewa na ndoa yake ikawa ni ndoa ambayo ina unyanyasaji ndani yake, akapitia vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vya kinyanyasaji. Kwa hiyo tukatengeneza keki ambayo nilikuwa ni sculpture ya bibi harusi, anaonekana amevaa shela, keki kubwa amevaa shela lakini amechomwa kisu tumboni, kwa hiyo anatiririka damu. Kwa hiyo tumezoea bibi harusi inabidi awe anafurahi, lakini yeye akawa anaonekana bibi harusi ambaye ana huzuni.
Mradi mwingine uliopenya na kupata ruzuku hiyo ni ule wa utunzi wa kitabu cha watoto kinachoonyesha historia ya wanawake wa Zanzibar, lengo likiwa ni kuonyesha uwezo waliojaliwa wanawake visiwani humo.
Kitabu cha watoto ni kitabu ambacho kinaonyesha historia za wanawake mbalimbali Zanzibar, na lengo kubwa ni kwamba tunaondoa ile fikra kwamba mwanamke wa Zanzibar kazi yake kuimba, kazi yake kupaka hina, lakini kuna wanawake wengi Zanzibar ambao wamefanya mambo makubwa.
Tumekuja kuonyesha mradi wetu ambao tulifanya 2023, na mradi wetu huo unaitwa Sanaa Ziwani Nyanza.
Mara baada ya kuwasilishwa kwa miradi hiyo, na hii ndio kauli ya mkurugenzi mtendaji wa Nafasi Art Space Lilian Hippolyte kuhusiana na miradi iliyofanikiwa kupata ruzuku baada ya kufanya vizuri kuliko miradi mingine.
Kwa watoto wa kike, walemavu, watu wasiojiweza. Kwa kwetu sisi watoto wa kike ni kipaumbele, na tumefurahi sana miradi mingi iliyofanyika katika hawa watu nane, mingi sana imekuwa katika kuwawezesha watoto wa kike.